Taasisi nyingine ndani ya banda la ofisi ya Waziri Mkuu ni mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi WCF, na ofisa wa WCF watanitambulisha, na pembeni yake naona kuna mkurugenzi pia atamtambulisha. Karibuni. Anza huku natazama kule.
Asante, mimi naitwa Nuru Ashraf, ni msimamizi wa kanda ya kati, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ofisi zetu za Dodoma. Niko na mkurugenzi wa tathmini Dr. Omar, karibu.
Fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya hifadhi ya jamii ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na majukumu yake makubwa ni kutoa fidia stahiki kwa wafanyakazi wanaopata ajali na magonjwa kutokana na kazi. Kwa sasa mfuko huu unafanya kazi Tanzania bara, na leo hii kama alivyotangulia kuzungumza wenzangu, tuko katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025 mkoani Dodoma. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi uko katika banda jumuishi la Waziri Mkuu, na huduma kubwa ambayo tunaitoa hapa ni kutoa elimu na kutoa ufahamu wa masuala mbalimbali ya fidia kwa wafanyakazi. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi una mafao chungu mzima, mafao takriban 7. Moja ya fao ambayo nalitoa ni fao la matibabu, kuna fao la ulemavu wa muda, kuna fao la ulemavu wa kudumu. Lakini hivi karibuni mfuko umefanua mafao yake. Kuna fao sasa hivi la utengamao. Mwanzo tulikuwa tunatoa fao la utengamano kwa maana ya clinical rehabilitation, lakini sasa hivi mfuko unatoa vocational na social rehabilitation. Lakini pamoja na kwamba mfuko unatoa mafao, lakini vile vile una huduma mbalimbali nyingine. Kwa mfano, mfuko unafanya uwekezaji wa michango ambayo imepatikana ili kuweza kutunza thamani ya pesa. Na mfuko umeweza kuwekeza katika moja ya kiwanda, kiwanda cha chai cha Mponde. Na kwa bahati nzuri leo katika maonyesho haya, kwa sababu tunazungumzia masuala ya kilimo, tumewaleta wataalamu wa masuala ya chai ambao na wao kwa kiasi kikubwa watakuwa wanaeleza chai, matumizi ya chai, kilimo chake, namna ambavyo chai inakuwa inachakatwa mpaka kufika katika hatua ya mwisho ikaenda kwa mlaji. Na kutakuwa kuna aina mbalimbali za chai. Kwa hiyo ni fursa adhimu ya kuweza kuja katika banda hili na kuweza kujifunza masuala ya fidia kwa wafanyakazi, uwekezaji wake, lakini uwekezaji ambaye tumeuonyesha katika masuala ya kilimo, kwa maana ya kwamba kilimo cha chai. Hilo ndio kubwa ambalo tunaomba wewe mwananchi, mfanyakazi, mwajiri na mtu yeyote ambaye unatamani kufahamu masuala mazima ya fidia kwa wafanyakazi, lakini uwekezaji wetu katika maeneo mbalimbali ikiwepo katika kilimo cha chai, basi karibu sana katika hili banda, na sisi tutafurahi kukuhudumia na kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho utakachokuwa unakihitaji.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia mkurugenzi amesema hapa mfuko wa fidia pia umewekeza kwenye kiwanda cha chai cha Mponde Tea Factory, na niko kwenye meza hapa mbele, mnaweza mkaona aina mbalimbali za chai, na tuna ofisa wa Mponde Tea Factory atatueleza kidogo nini wametuletea hapa, alafu na hali ikiruhusu pia tutaonja kidogo hiyo chai ya Mponde.
Asante. Kwa majina ninaitwa Sane Kwilabia, ni meneja wa kiwanda cha chai cha Mponde kinachomilikiwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambako iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi tunapatikana halmashauri ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Kiwanda chetu kinahudumia wakulima wapatao zaidi ya wakulima 11,000 ambao wote wako halmashauri ya Bumbuli, lakini wengine wanatoka Korogwe. Chai yetu ya Mponde kama unavyoiona ni chai moja nzuri sana ambayo inalimwa katika safu za milima ya Usambara katika altitude ya juu sana, na kuifanya chai yetu ya Mponde ikawe na rangi nzuri yenye kuvutia, lakini na aroma au chai nzuri yenye ladha nzuri isiyokuwa na kifani. Tunapozalisha chai hii tunapata madaraja mbalimbali ya chai au tunasema gredi za chai. Tunazo gredi za chai daraja la kwanza ambazo kwa wingi wake zinakuwa exported, lakini tuna chai ambazo ni daraja la pili ambazo na zenyewe bado zinatokana na shina lile lile, jani lile lile. Kwa hiyo tofauti inayofanya madaraja ni size ya kila punje ambayo inatengenezwa na mashine. Kwa hiyo kadri chai unavyoona kila gredi inatoa muonjo na mguso wa tofauti. Labda tuone faida za chai, tufahamu kwa uchache wake. Chai ina antioxidants ambazo zinafungua pores za mwili na kupozesha mwili. Lakini vile vile chai inapunguza uzee, inaleta afya na kurejesha uzee kwa wanaume lakini kwa wanawake. Vile vile chai ni dawa. Ukienda kwenye leba, ukienda hospitalini, Unaambiwa chai inatumika kwa ajili ya wajawazito. Mjamzito leba anaenda na chupa yenye chai, majani ya chai ambayo Tanzania tunayo na Bumbuli Lushoto kupitia WCF na ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa tukiyatengeneza. Lakini vile vile chai ukiachilia kwamba ni dawa inatibu pia maradhi ya kichwa, lakini chai huleta amani. Popote kwenye amani, mikutano ya amani, chai hutumika. Lakini sehemu ambayo ina migogoro, sehemu yenye vurugu inatumika pombe. Lakini kwa sisi watu wa chai ni watu wa chai, ni watu wa amani. Kwa hiyo karibu ndugu mtangazaji, unaweza ukaona namna tunavyoweza kuonja chai zetu na kupata mguso wa chai. Chai ni nzuri. Karibu Mponde, halmashauri ya Bumbuli, uweze kupata chai pamoja nasi. Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji, mimi nimewekewa hii chai. Na shauri wale mnaotembelea maonyesho ya Nane Nane, hakikisha unaingia kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu, utapata mambo mengi ya kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, lakini hakikisha unafika pale kwenye banda la WCF uonje chai ya Mponde. Lakini pia nina wito na ujumbe kwa wakina mama. Wakina mama ambao sisi wa baba umri wetu umepanda panda, wale wakina mama njooni mwanunulie wakina baba chai ya Mponde, ulizia chai ya baba, mtakuja kunishukuru. Tunaendelea na Nane Nane na PPR.